Kocha msaidizi wa Azam FC Bahati Vivier pamoja na wachezaji Salum Abubakar na Agrey Morris wenyewe wamezungumza kuelekea mechi hiyo.
Yanga ni timu yenye tunaheshimu nchini, ni timu kubwa, ina historia ndefu. Kwa sisi hizo historia tunaweka pembeni, tunatazama mechi moja ya kesho dakika 90. Tuna imani tutafanya kazi nzuri, ila tukitizama nyuma kidogo watu wanahofu kweli. Mechi ya KMC haikuwa nzuri kwetu, tulikuwa na kiwango cha chini. Ila tuna imani tumejaribu kurekebisha matatizo yalikuwepo, hali itakuwa nzuri, tutapambana na Yanga. Timu tunaiheshimu, ila tunasema kwamba sisi tuko nyumbani, tutafanya vizuri ili tubaki na alama zote nyumbani.
Najua mechi hiyo itakuwa ni ngumu kwa pande zote mbili, mechi itakuwa ni wazi. Naambia tu mashabiki waje kwa wingi kuhakikisha ni support team. Ligi safari ni ngumu, na ukiangalia katika nafasi tatu za juu zilizokuwepo, kila timu inaonyesha inataka ubingwa msimu huu, ila kwa upande wetu kama sisi tumejipanga zaidi, sababu tunacheza nyumbani, tunajua tuna deni na heshimu ni Yanga, moja katika timu ngumu na timu kubwa Tanzania hii.
Kwanza nimshukuru Mungu, mpaka sasa wachezaji wetu tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kuweza kupata pointi tatu muhimu. Kama unavyoona nafasi za juu na ushindani, na sisi na Yanga tunafukuzana. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupata pointi tatu ili tuendelee kuwa juu.